Yani itabidi isogeze muda ili tuangalie hii inaenda kuzaa matunda. Unaona hau yani au haizai, watu wanaendelea.
Kwani amekwambia usiseme sasa hivi?
Sasa hivi hapana.
Amesema usiseme sasa hivi?
Juzi tu unaona mpaka yani bahati nzuri mimi nikiingia, yani malaika akija, bahati nzuri wote ninaokuwa nao katika kwenye nyumba wengi wanapata utukufu huo kabisa, wanapata dalili za kujua kuna nini, unaona, kwa sababu nyumba yote inakuwa imefurikwa utukufu mwingi mno, kila mmoja anaanza kuona, anaweza unaona, wakaamuka wakianza kuongea, mimi ninawaficha, hawajui ninachofanyaje, ambacho kimelengwa hapa.
Ah. Amina. Mm. Amina. Mm. Yeah.
Yani kuna kitu ambacho kimelengwa, sikisemi watu wakubali wafanyeje, waache, unaona.
Amina. Sawa.
Hasa hasa ndugu zangu hawa wote wanaoabudu hii mizimu, unaona, wanaabudu mizimu kwa kuipa viburi, lakini wameitolea kafara.
Mm. Ah.
Utaabudu sanamu, ile sanamu ni mnyama aliyetoka baharini
Mm.
aliyeileta ile sanamu. Ilitundikwa kwa ya Mungu mke, ambao Mungu mke ndiye Artemi, Mungu mke yule wa Efeso ndio waliomsimamisha.
Mm.
Lakini kuangalia walipokuwa katika kwenye mchezo wao wa Olimpiki, Demetrio pale unasikia anavyosema, unaona, Demetrio anasema kwamba yani, kwa sababu Paulo alipoingia kule alikuja akimtaja Yesu.
Mm. Yeah.
Alipomtaja Yesu, Demetrio ndiye aliyewakusanya kwamba Mungu wa Efeso ndiyo Mungu mkuu.
Ndio.
Yesu nani? Paulo anasema Mungu wa Efeso sio Mungu mkuu, bali Yesu aliyekuja amekuja mvunje hii sanamu, utawala wa Artemi uondoke.
Mm. Mm. Mm.
Unaona sasa, Yesu awabatize, mpokee ubatizo, ndipo hamtaenda motoni. Lakini kama mkiendelea na sanamu hii imewadanganya, imesema nyinyi mnaiona ni sanamu, lakini kuna utawala unaofanyika pale.
Mm.
Hii sanamu sione wameisimamisha makanisani au kwenye mabaa. Hii sanamu ina makusudi yake.
Ndio.
Usione mtu amevaa msalaba kwenye kifua, unaona, ukafikiri kwamba una kazi ndogo.
Mm.
Ule ni upatanisho, ni ndoa kama wanavyovaa, kama wanavyowafungisha ndoa zile za pete, unaona.
Mm.
Unafunga yani mkataba, unafunga mkataba, lakini ukija kuangalia kazi zinazofanyika pale ni ulevi.
Ndio. Yeah.
Waroma ni warevi wa kutosha, na ni watu ambao yani wao wanasema Mungu nisaidie na wewe jisaidie. Wewe kwa Mungu unaweza kujisaidia nini hasa?
Sawa.
Yani Mungu alikuumba wewe jisaidie nini hasa?
Yeah.
Wao wanajua kwamba vitu wanavyovifanya vinafanyika katika uwezo wao. Hakuna chochote ambacho unaweza kukifanya katika uwezo wako mpaka awepo Mungu wako.
Mm.
Kama sio Mungu ambao ni shetani, utafanikiwa kwa Mungu aliye wa Yesu.
Mm. Mm.
Unaona sasa?
Ndio.
Kwa hiyo Yesu mwenyewe amekuja humu duniani kuangalia mbegu zilizoharibika, achambue mule vilivyo, kama atapatamo angalau kidogo ambavyo vina uhai.
Mm. Ndio.
Unaona sasa? Dunia imeshaharibika.
Ndio.
Hata leo hii uwape hela kwamba njoo muokoke.
Mm.
Ukimpa hela nda amekufa sasa.
Watakuja kuchukua hela na kwenda kulewa hiyo hela hiyo hiyo.
Yaani siku hiyo hiyo. Unaona?
Na wataenda kulewea hela hiyo hiyo.
Mtu anakuambia nimepewa hizi hela. Huyu jamaa yuko Freemason, anatulazimisha ili tusali kwenye kanisa lake.
Eh. Eh.
Kumbe amejitoa labda. Watulie labda, wasali, wakitoka hapa wanunue chakula wale.
Eh. Mm. Eh.
Wadiskasi Mungu labda waondolee mawazo. Hapo ndo wanaongezewa mawazo.
Eh.
Kizazi kilishaharibika hiki, kilishaoza.
Watu wameshakataa. Wameshamkataa Mungu.
Umtendee kitu gani unapokuja kumsimamisha sehemu iliyo nzuri ya neno?
Mm.
Yani mwanadamu hataki.
Mm.
Ndipo aliposema katika njia ya upotevu wanadamu wanapenda, lakini katika njia ya haki wanadamu hawataki kabisa.
Mm. Mm.
Sasa hapo Mungu Ambao anazidi kutuma malaika zake wanakuja kutushuhudia mambo makubwa.
Mm. Amina.
Unaona, akanishuhudia katika shuhuda ambayo shuhuda ile ilikuja, yani ile shuhuda hiyo ni matata.
Mm. Mm.
Shuhuda hiyo ni matata.
Mm.
Kwa sababu
Mm.
hapa tunaisema watu wapate kubadilika, ambao bado wako hapa duniani wabadilishe.
Mm. Ndio. Nafasi ya mwisho hii.
Kama Waroma ambazo roho wameshazipeleka jehanamu, basi zinatosha.
Mm.
Kama ni Uislamu, roho ambazo wameziangamiza zinatosha, basi wakubali kwenda na maandiko.
Mm. Ndio.
Anasema amini amini nawaambieni, mtu akiwa ana ndugu ni mzinzi, usikubali kula naye.
Mm. Yeah.
Mtu aliye na ndugu ni mlevi, usikubali hata kula naye.
Mm.
Mtu ambao ni mwabudu sanamu, usikubali hata kula naye.
Yeah.
Unaona sasa, ni chukizo la nani?
Mm.
La Mungu.
Mm. Mm.
Ni chukizo mbele ya Mungu, ni vibaya mno.
Mm. Ndio.
Watu wangebadilika wakamrudia Yesu, wakaacha hivi vitu vya ushabiki kwa ajili ya mali. Mungu naye ana mali, Mungu naye ana utajiri tena mkubwa.
Tena mkubwa.
Tukimwendea yeye mwenyewe, dhahabu zinaweza zikarudi. Kwa nini dhahabu wanazitafuta kwa kuua watu, kwa kuchinja kafara za wanyama? Kwa nini tusitafute mali kwa kuomba na kufunga
Ndio.
na kumurudia Yesu kabisa moja kwa moja tukiwa na ubatizo wa kweli?
Au watu wanaona kazi kufunga kama wanajipa shida.
Hii sasa kama ni shida, dhambi zilitendeka
Eh.
na yeye akaweka kwani mbona yani ukitenda dhambi humu duniani mbona wanakuadhibu?
Mm.
Wanaweza wakakufunga gerezani, wanaweza wakafanya chochote.
Gerezani. Mm. Mm.
Na Yesu aliweka nini? Adhabu.
Mm.
Mungu aliweka adhabu ili uje kumpata, akuona ukiwa unafunga.
Mm. Mm.
Ule kuja kumpata akuona unakesha, unalala, unalia,
Mm.
unafanya ibada, akusamee.
Mm.
Dunia yote hii ingebadilika. Unaona?
Mm.
Wakaacha. Mimi nilikuwa naongea na mtu wa Marekani,
Mm.
akaniambia huko Marekani huwezi kutambua, wakiweka wanawake wakaweka wanaume, huwezi kuwatambua
Mm.
kwamba tuchaguliemo mwanamke kati ya hawa au tuchaguliemo mwanaume, unashindwa.
Mm. Mm.
Wanaume walishafanana wanawake moja kwa moja,
Mhm.
wanawake walishafanana wanaume moja kwa moja.
Mm.
Unaona sasa?
Mm.
Yaani dunia sasa hivi ina maana jinsi vinavyotoka kule Ulaya vitaingia ndo vinaingia huku.
Eh.
Kama mimi ningekuwa mimi nina uongozi yani au viongozi
Wow.
wangezima huo mtandao wa rada, wazungu wakakaa kwao na ugomvi wao na vita vyao wakakaa navyo.
Yeah. Mm. Mm.
Unaona sasa, kuliko kusababisha kukiua hiki kizazi.
Yeah.
TV zinaua, simu za touch zinaua.
Ndio.
Mtoto mdogo anaangalia vitu ambavyo hajavifikia, simu ya touch, tena mzazi wake mwingine anampa.
Mm.
Walipoangalia kule Ulaya kipindi cha nyuma, wakaona watu wanavaa masuruali wanawake, na wao wakavaa masuruali.
Mm. Mm.
Wanawake wanavaa vipensi na wao wanavaa vipensi.
Mm.
Tangia hapo ndoa hazikai, zikaharibika. Laana inazidi kuwa nyingi duniani.
Mm.
Tunazidi kumchafua Mungu, tunazidi kumkasirisha Mungu.
Eh.
Leti yani sisi tungekaa yani kama sisi tu. Unaona? TV zote zikazima, simu zote hizi za touch zikazima.
Mm.
Bo angalau hata utu twa kuwasiliana angalau.
Mm. Mm.
Na zile za TCCL zile za mezani.
Mm.
Kama una shida ni haraka haraka kuliko wameingiza vitu vingi kwenye mtandao Ambavyo ni chukizo. Yani dunia inazidi kulaaniwa,
Mm.
dunia inazidi kuisha, ni machukizo mbele ya Mungu. Mungu amekataza dhambi, lakini alipokataza dhambi imezidi wakazalisha dhambi zilizo nyingi kuliko hata zile za zamani, zikazidi kuongezeka kuliko yani wao, yani kukatazwa dhambi wao wakabidi waongeze dhambi,
Ndio. Mm.
wakaongeza dhambi. Unaona sasa.
Okay.
Sasa mimi nilipokuwa hapo
Mm.
nimeoneshwa katika dalili za yule queen.
Mm.
Nilipomaliza kuoneshwa dalili za yule queen,
Mm.
akaniambia malaika, sasa mwanadamu amepewa siku 3 ya mapumziko.
Mm.
Maana kazi ile ilikuwa ni kazi kubwa sana ambayo ninayoiongelea, kwa sababu ile kazi mimi nilikuja kujikuta kwa siku 21 sijala chochote.
Mhm. Ndio. Siku 21.
Siku 21.
Mm.
Na wakati malaika ananiambia kwamba nimepewa siku 3 za mapumziko, hapo tulikuwa katika kwenye mlima ule, hatujatoka.
Mm. Mhm. Sawa.
Kwa sababu tulipotoka kule kwa huyo mama wa manyoka ambao ndiye queen, tuliporudi tulirudia katika kwenye ule mlima tulipokuwa pale.
Mm. Mm.
Siku hiyo aliniambia historia nyingi za vitu vingi.
Mhm. Sawa. Mm.
Aliniambia kwamba uharibifu wa wanadamu limekuwa hekalu la shetani,
Mm.
na hili kuwa hekalu la shetani ni vigumu sana, kwa sababu watu wako katika kwenye mikataba ya kishetani, na mtu anapoingizwa katika kwenye mkataba wa shetani, yani usifanye kwamba tunaweza kumtoa haraka haraka kumuingiza kwa Yesu.
Ndio. Mm. Ndio.
Hapana, maana shetani ndimo alimoweka kiti chake ndani ya moyo wake.
Ndio.
Unaweza ukamwambia mambo ya Mungu akakubadilikia na kuanzisha safari ya kuleta mipango ili akuangamize, kwa sababu umemuongelea Mungu.
Mm. Ndio.
Mtu huyo sio yeye, bali shetani amekaa ndani ya moyo wake, ambao shetani hataki kusikia taarifa za Mungu. Maana neno la Mungu linapokuja neno la Mungu linapokuja
Mm.
linaleta madhara makubwa kwa shetani,
Sawa.
linaenda kumfichua shetani, kumjua kwa watu, kumjua kwamba ni muongo.
Mm.
Na wakishamjua kwamba ni muongo, watu wataanza safari ya kukimbia shetani.
Mm.
Kwa hiyo yani shetani tangia mitume yote, manabii wote, yani kuwazuru na kuwaua, anawaua kwa ajili ya kwamba wamechupua siri zake.
Sawa.
Kwa hiyo yani akaniambia mambo mengi, tulimaliza siku nyingi yani nilimaliza siku nyingi pale kwenye mlima nilikuwa naambiwa maneno ya namna hiyo, yani nilikuwa nimekaa kwenye ule mlima.
Sawa. Mm. Ndio.
Na kama ningekuwa kipindi hicho, kama ningekuwa kanisani,
Mm.
ninajua wangenitafuta sana.
Yeah.
Wangenitafuta sana kwa sababu aliniambia kwamba ni kwa sababu mimi nilitoka mle chumbani, kwenye chumba kile ambacho nilikuwa nafanya maombi kwenye ile nyumba, unaona.
Yeah. Mm.
Na wakati natoka mule, mimi sio kwamba nilikuwa nakaa na watu, hapana. Nilikuwa nakaa mule kwenye chumba peke yangu.
Mm.
Kwa hiyo mimi mule nilipotolewa mule kwenye kile chumba, unaona, nilikuwa na kipanga, nilikuwa napanga mule, ninakuwa nalipa shilingi 10,000 kwa mwezi.
Mm.
Kwa hiyo nilipochukuliwa hakuna mtu yeyote aliyekuwa ana habari.
Sawa.
Kumbe sisi tulikuwa katika kwenye ule mlima, unaona. Ila mlima huo siwezi kusema kwamba huu mlima tulikuwa katika sehemu gani.
Mm.
Hapana. Hicho ni kitu ambacho mimi nilifumbiwa wala sikuoneshwa.
Mm. Sawa.
Basi mimi nilipokuwa katika kwenye ule mlima ndipo nilipokaa naye siku 21 akiwa akiniambia vitu vingi vya dunia.
Mm.
Kwa mimi dunia yote iko hapa kiganjani.
Ndio. Sawa.
Ndani ya moyo wangu ninaijua yote.
Mm.
Hata chimbuko la vita naijua. Chimbuko la vita aliniambia hivi, ni kwa sababu Ni lazima mtu anapoingia madarakani baada ya kumuomba Yesu akamuomba Mungu, unaona, anaenda kutambikia. Wakishatambikia tayari mtu huyo, yani shetani atakuja kudai. Unaona sasa, ndio usababisho wa magari kuanguka sana, ndio usababisho wa yani ajali zitakuwa nyingi, magonjwa yatakuwa mengi, vifo vya mara kwa mara vitakuwa ni vingi, watu kujinyonga vinakuwa ni vingi, kwa sababu shetani anapitia humo kwa ajili ya kupata ya kutengeneza kafara yake. Yeye shetani ni damu ya mtu, damu ya mwanadamu. Anapokufa pale pale wanaleta madumu, ndio naona mwili unawahi kuoza na kununka haraka haraka kwa pale anapokata roho, yani anapokata roho pale pale madumu yanaletwa kutoa damu ile. Nyinyi mnakuwa hamuwaoni mlio pale, lakini ndio maana wakishatoa ile damu unakuta yani mwili unawahi kuganda, yani mishipa inafanyaje? Yani damu yote inafanyaje? Kwa sababu mwanadamu ana damu nyingi.
Mm.
Fikiria mwanadamu unapoenda kumwekea damu, wanakutoa diripu kama mbili hospitali.
Mm.
Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Wanatoa kabisa damu diripu ngapi? Mbili.
Mm.
Lakini mwanadamu ana damu nyingi nyingi sana, unaona sasa.
Mm.
Lakini anapokufa huwezi kuiona.
Mm.
Damu ile inachukuliwa.
Sawa.
Utawala wake shetani na majini na mashetani yake yote wanapendezwa damu ndicho chakula chao, na majini wanapenda damu ndicho chakula chao.
Mm. Sawa. Mm.
Kwa hiyo yani tulipokaa aliniambia vitu vingi, unaona.
Mm.
Aliniambia kwamba yani shetani unayemuona ana ghadhabu kubwa na mwanadamu, wala hana urafiki na mwanadamu.
Mm.
Sio kwamba eti yeye anampa mali, hapana. Akasema kwamba ampi mali, bali ni udanganyifu wake kwa muujiza. Akasema ngoja tuende kumwangalia mtu mmoja ambao amekuwa tajiri katika dunia hii, unaona.
Mm. Sawa. Mm.
Hapa hapo yani alipokuwa akisema, ina maana ilikuja kama ndege fulani hivi, lakini yule ndege mimi nilimuona ameshakaribia hapa, yani anaenda kunipita.
Mm. Eh.
Sikujua ni ndege gani, ila alikuwa ni ndege mweupe, unaona.
Eh. Mm.
Alipokaribia karibu na mimi akapita. Alipopita yule ndege, basi hapa hapo ndo nikaona yule tajiri.
Mm.
Tajiri huyo amepata utawala mkubwa sana.
Sawa.
Tajiri huyo alikuwa amejishirikisha sana katika kwenye vitu. Alikuwa yani mwanzoni alikuwa anataka yeye, yani tajiri huyo ni wa Tanzania yeye.
Sawa.
Alikuwa anataka awe padiri.
Sawa.
Yani awe padiri.
Mhm.
Lakini alipokuwa akisomea seminari, ilikuja katika falme hiyo wamchague kwamba wamtundike katika kwenye utawala.
Mm.
Yani utawala ule, yani awe mtawala.
Mm.
Walimuona kwamba anaweza.
Mm.
Kwa hiyo tajiri akawa ametawala Tanzania hii, akawa ndiye mkuu kuliko watu wote. Kila alichokuwa anakitamka mpaka kifanyike.
Mm.
Kila alichokuwa anakitamka mpaka kifanyike. Kwa hiyo tajiri akawa yani ni mtu mmilikaji wa Tanzania nzima na kila kitu na rasilimali zote zilizomo humu dunia Tanzania nzima. Kwa hiyo jinsi alivyokuwa akitaka ndivyo wote wanavyoenenda. Jinsi anavyotaka ndivyo wanavyoenenda. Akaja akanionyesha tajiri huyo.
Mm.
Akasema kwamba unaona sasa utawala wa tajiri huu, nitaenda kukuonesha.
Mm.
Nikaja kuangalia sehemu moja yani ambao yani ni kuzimu.
Mm.
Lakini lile pango jinsi lilivyokuwa, lile pango lilikuwa yani ni pango kubwa sana.
Mm. Ndio.
Unaona sasa, pango kubwa sana.
Mm. Mm.
Yani likawa limepakia damu kwa kupitia yule tajiri. Yani akaniambia kwamba tajiri huyu katika utawala wa kishetani ni mtu mkubwa katika kwenye nchi za Afrika.
Mm. Mm. Mm.
Ni mtu mkubwa katika nchi za Afrika, ni mtu mkubwa.
Ndio.
Unaona?
Mm.
Akasema kwamba kidogo, maana yeye kwa sababu alisababisha ajali, vifo vya kila aina upande wote, wamama wakuwa wanajifungua mpaka wanakufa, watoto kufa kwa sana, yani mauaji ya majambazi, kuangusha magari, yani akaniambia vitu vingi katika tajiri huyu.
Mm. Sawa.
Akasema ngoja nije nikuoneshe utajiri alionao.
Sawa.
Utajiri alionao ni mkubwa, lakini utajiri huo akaniambia kwamba haukuwa na faida juu ya nchi.
Mm.
Hapana, hauna faida katika nchi, unaona, bali katika mataifa.
Mm. Mm. Mhm.
Nikauliza, sasa hayo mataifa, kwa sababu unapokuwa ukiongea maneno ya kimungu kuna power fulani unayokuwa nayo, sio kama maneno ya kidunia jinsi wanavyoongea.
Mm. Eh. Ah.
Kuna power, unaona sasa, power kubwa sana.
Mm. Mhm. Mm.
Alipokuwa akiniambia mimi niliuliza, ina maana mataifa ilitoka utajiri kutoka katika taifa lake, utajiri ule kupelekwa katika mataifa mengine kwenda kutajirisha.
Mm. Mhm.
Akasema maana ndivyo ilivyo, kwa sababu ndio uliokuwa mkataba, unaona, na yani ndio ulikuwa mkataba
Eh. Mm. Mm.
kwa jinsi ya huyo tajiri, unaona, akatajirisha mataifa mengine.
Ndio. Mhm.
Mataifa mengi yameinuka kupitia huyo tajiri, unaona.
Sawa.
Siwezi kuyatamka hapa.
Mm.
Ni mataifa mengi aliyoyainua kupitia katika yeye, yakatajirika, yakapanda katika uchumi mkubwa sana, unaona.
Sawa.
Lakini kwa sababu, unaona, sasa nikauliza kwa nini taifa lake alikupewa?
Mm.
Akasema ni mkataba uliosainiwa, unaona, aliukubali, hakutaka ugeuke, unaona, angetaka ugeuke ili taifa lake ndio lifaidike na utajiri wake aliokuwa ameutoa katika kwenye sekta za huyo queen za kishetani, unaona.
Mm. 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 Mm.
Angeomba ukabadilika, taifa lake likafanyaje?
Mm.
Likazidi kutajirika.
Mhm.
Basi alipokuwa hapo akanionyesha maduramu,
Mm.
yani nilihesabu vile viekaru ambavyo vimepakia mapipa ya damu makubwa, sio mapipa ya kawaida, yamejaa damu, ni yani jumla 12
Mm. Mm. Aha. Mm.
linafunguka hili. Hapo tuko kwenye mlima, yani hatutoki pale, yani anapoongea, yani pale pale akiongea ndege anakuja kupita, yani ananipita karibu, akinipita karibu naenda kupata macho picha nyingine, kupata yani kuangalia sehemu fulani.
Sawa. Mm. Mm. Picha. Mm.
Ndipo nilipomwambia kwamba, kamuuliza kwamba ina maana ufalme huu
Mm.
mbona unazidi kuwa mkubwa eh?
Ndio. Mm.
Na haya maduramu ya damu ninayoona. Akasema haya mwanadamu anataka kuangalia shetani anavokula chakula chake ni damu za watu.
Mm.
Muda kidogo nikaona mlango mkubwa, yani ilitokezea kama nyumba, lakini nyumba ile ilikuwa ni yani kama unavyoona kwamba ni kitu ambacho kama gereza fulani.
Mm.
Nikaona kwamba alivyokuwa amefungwa minyororo, unaona sasa, nikaona lile nani pipa hatari ambalo huwezi kubeba.
Kubwa.
Nikaona linasogezwa. Ana mashetani mengi huyu mtu, shetani ana mashetani mengi. Likasogezwa, likaja limebebelewa lile pipa, likaletwa pale. Lilipoletwa pale, alipoliona shetani, niliona yani yanapanda mapembe mawili makubwa yalivyopanda, halafu yalivyopanda hivi yamejikunja yani hivi. Alipopeleka nani kuja kuinama kwenye lile pipa, alibadilika huko akawa nyoka mkubwa, nyoka mkubwa kama nyumba, yani nyoka mkubwa huko akarefuka, akaenda huko ana kichwa Yani ana vichwa saba, yani ana vichwa saba. Akaenda na mapembe yake moja kwa moja hapo amebadilika. Yani nakwambia na mapembe yani yanaingia katika kwenye duramu ile. Anaanza kunywa damu. Alikunywa damu tuseme kama masaa 6.
Anakunywa tu.
Masaa 6 lile pipa likaisha. Wakabeba wakachukua. Unaona sasa anakunywa damu ya watu. Yani masaa 6, yani lile pipa niliona limeisha. Hapa hapo wakatokezea mashetani wenzake, wakaja wakabeba lile pipa. Unajua ninapokuambia mashetani wenzake, mashetani yani wale wana sura za kibinadamu, za kimalaika, lakini sasa wao walishachafuka. Walishachafuka sana, nyuso zao zilishakuwaga hovyo.
Ndio.
Wakalibeba wakalipeleka. Sasa nikamwambia, mbona nimeona lile pipa ni kubwa sana, mbona alipojigeuza pale kuwa nyoka, akarefuka akaenda akainama mule mpaka pipa likaisha la damu. Akasema ni kwa sababu hapo ajawa na gazabu. Kuna kipindi anaijiwa gazabu ya kwa sababu ya miaka ya muhula wa Muumba haijatimia ili ahukumiwe. Alafu kuna sekta nyingine anajawa gazabu akiona kwamba huku duniani, yani lile jeshi lake la mashetani alionalo limefanya uzembe, mtu mmoja amekombolewa kwenye utawala wake, anajawa gazabu kubwa sana. Hapa anasema kwamba aya, ngoja tuangalie mtu mmoja aliyetoka katika kwenye utawala wa kishetani, ngoja tumwangalie, ambao shetani alijawa gazabu kubwa sana. Unaona haya, pale ndega akapita tu. Alipopita nikamuona mtu mmoja aliyetoka katika kwenye utawala wa kishetani,
Sawa.
ameokoka kweli kweli, ameokoka kweli kweli, yani ameokoka kweli kweli, yani ameokoka atake ujinga, ameokoka kweli kweli.
Ameokoka ile ya kwenda mbinguni.
Yani kabisa ile original ya kwenda mbinguni.
Ya kwenda mbinguni ile.
Josephat Elias Mwingira akasema kwamba mtu mmoja huyu akatokezea Josephat Elias Mwingira. Alipotokezea akawa amesimama katika kwenye mlima. Ule mlima akasimama juu ya jiwe. Juu ya jiwe hapo kuja kuangalia pembeni, nikaona malaika amesimama upande wake, mkono wa kuume, nikaona amesimama. Akasema alipotoka mtu huyu, ilikuja ghadhabu kubwa sana katika dunia nzima. Ilikuja ghadhabu kubwa sana kwamba huyu mtu atakuja kuuzuru ulimwengu na atakuja kuzuru ufalme wangu, kwa sababu anakuja kuniletea ghadhabu. Kwa hiyo akapanda ghadhabu.